Na mtazamaji, zimepita dakika 2 baada ya saa 12 saa za Afrika Mashariki. Natumai wiki yako imekuwa salama. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki, ambapo tunaangazia na kuchambua kwa kina matukio ya wiki. Sehemu ya kwanza ikiwa ni kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Dakika zinasonga, miaka imekuwa miezi, miezi imekuwa sasa ni siku Wakenya wanahesabu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, na ndiposa tunaangazia matukio katika ulingo wa siasa kabla ya Wakenya kuingia debeni kumchagua rais mwingine wa taifa la Kenya. Na ndiposa leo tunaangazia matukio ambayo yameshuhudiwa wiki hii, tukikuuliza ikizingatiwa yale ama ule muungano ambao ulizinduliwa na wananasa. Je, unadhani muungano huo unaweza kubabaisha Jubilee? Je, unadhani Jubilee itababaishwa na muungano wa NASA? Na pia kwa kudadisi muungano huu wa NASA, tueleze kwa maoni yako, unadhani ni nani anastahili kupeperusha bendera ya urais miongoni mwa wale wote ambao ni viongozi wa muungano huu wa NASA? Je, unadhani Jubilee itababaishwa na muungano wa NASA? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Unadhani Jubilee itababaishwa na muungano wa NASA? Na pia kwa kuangalia muungano wa NASA, kwa sababu umesutwa sana leo na Jubilee, hasa Rais Uhuru Kenyatta kwa kusema hawana kiongozi. Kwa maoni yako, unadhani nani anastahili kuwa kiongozi na mpeperusha bendera ya urais ya muungano wa NASA? Tutakueleza mengi zaidi. Wageni tayari wamefika studioni, watakuwa wakichambua kwa kina swala hili katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Lakini kwanza, mtazamaji, tuanze kwa kuangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Jina langu ni Zubeidah Koome. Kwanza kabisa, chama cha Jubilee hivi leo kimezindua kadi maalum za wanachama kama njia moja ya kuanzisha kampeni ya uandikishaji wa wanachama. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameongoza shughuli hiyo katika ukumbi wa Kasarani. Kadhalika waliusuta muungano wa upinzani na kusisitiza kuwa Jubilee ina utaratibu wa kushinda uchaguzi mkuu ujao kutokana na kile ilichodai kuwa maendeleo kwa wananchi.
Sisi tuache chuki, matusi tuachie hawa. Wakitutusi sisi tunasema tunawasamehe. Sawa sawa. Sisi hatuna haja ya kujibia matusi yao. Haja yetu ni kuuza sera zetu. Tunaelewana? Sisi hatuna haja ya kujibiana na watu ambao hawana ajenda.
In 2013, we faced a formidable opponent with a sitting prime minister and a sitting vice president running almost three-quarters of government. But today, we face a clueless, rudderless, leaderless, planless, disorganized opposition.
Naam, kilichojitokeza zaidi ni kule kuwasuta viongozi wa upinzani wakisema hawana mpangilio, hawajajipanga na cha mno hawana kiongozi. Je, wewe binafsi unaona ni nani anastahili kushikilia bendera ya urais ya muungano wa NASA? Tueleze mengi zaidi, na unadhani Jubilee itababaishwa na NASA tunapokaribia uchaguzi mkuu? Hayo na mengine mengi tutajadili katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba chama cha Party of National Unity PNU kimefungua afisi mbili katika kaunti ya Nyeri. Afisi moja ipo mji wa Nyeri na nyingine katika eneo la Karatina. Viongozi wa PNU wakiongozwa na Gavana Peter Munya walifanya mkutano na wagombeaji wa chama hicho kutoka Nyeri na viunga vyake. Baada ya mkutano huo uliofanyika katika hoteli moja, walielekea hadi barabara ya kanisa na kufungua afisi hapo kabla ya kufungua nyingine Karatina na Kirinyaga. Gavana Munya ambaye ni mwenyekiti wa PNU amesema kuwa japo PNU haijajiunga na chama cha Jubilee, PNU ingali inamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta atakayewania tena urais.
This party is going places. Our intention is to field a candidate in each and every constituency and ward in this country. And that is possible because this party was a sleeping giant, a party that led the country in a period which we actually can refer to as the Kenyan Renaissance.
And that is what we need to rekindle. That is the spirit we need to rekindle to continue making this party grow into strength and strength as we continue seeking for power, because that is what parties do. The business of parties is not running shops or driving matatus. The business of parties is to seek political offices and seek power.
Katika taarifa ambayo imekuwa ikitatiza Wakenya wengi ni kwamba waziri wa afya Cleopa Mailu ametoa wito kwa hospitali zinazomilikiwa na makanisa na misikiti kusaidia kuhakikisha kuwa zinatoa huduma za matibabu kwa Wakenya. Wakati huo huo, ameshikilia kuwa mkataba wa makubaliano kati ya madaktari na serikali hayakufuata kanuni za tume ya kuratibu mishahara SRC.
SRC job evaluation has been completed. Those results were brought out 4 weeks ago. That information is supposed to inform us and is part of what we have put in the paper today in terms of negotiating personnel emoluments with any union. Because at the end, the stalemate we find ourselves in is because that particular document did not comply with SRC, leave alone not complying with the devolution. Because let nobody cheat themselves. We have a devolved health system. That devolved health system will be as long as the Constitution says so, until it is changed. It is our interest to ensure that we entrench devolution and we work within the Constitution and within the law.
Na katika taarifa sawia ni kwamba seneta wa Nyamira Kennedy Mong'are ameitaka serikali kukoma kuwatisha madaktari kupitia mahakama huku wakilifumbia macho swala la mishahara. Akiwahutubia wanahabari mjini Kisii, Okong'o amesema kuwa serikali ya Jubilee inapaswa kusuluhisha masuala tata kwa kutumia diplomasia bali sio kwa kuhujumu makubaliano yaliyopitishwa miaka 3 iliyopita kwa mujibu wa sheria zilizopo.
I expected the court fraternity to be in solidarity with doctors so that we can bring doctors back to work. Yes. And those misinformed persons in government who are telling us that they are going to bring doctors from Asia and other countries, I tell them to go, they need to go back to school. If you bring doctors to Kenya, they need backups. They need people in terms of nurses, technicians who are going to engage them in language of the environment they're going to work in. I'm happy that the Indian government has told Uhuru off that they are not ready to go and give doctors here. Then I wonder which doctors you are going to, where is that money you are going to pay doctors from India, South Africa, or wherever? You can't pay the Kenyan doctors.
Shirika la kitaifa la nyama KMC sasa litanunua mifugo 2,000 katika kaunti ya Samburu. Hii ikiwa ni awamu ya kwanza ya mikakati ya kukabiliana na baa la njaa kote nchini ambalo limeathiri mifugo kwa kiasi kikubwa. Hii hapa taarifa kamili.
Kaunti ya Samburu ikiwa mojawapo ya kaunti 14 ambazo zimeathirika pakubwa na ukosefu wa mvua, wafugaji wamelazimika kuwauza mifugo wao kwa serikali kwenye awamu ya kwanza ya kukabiliana na tatizo hilo kote nchini. Tume ya nyama nchini Kenya Meat Commission inanunua kila ng'ombe kwa kiasi cha shilingi 18,000 katika kaunti ya Samburu.
This is a continuous program because the indicators of drought to be affecting these areas or the country, it may continue for some months. The weatherman has predicted that it will not rain for another 9 months, another 9 months from now, from January. So probably the rains may come by September, and the severity of the drought is too much now.
Tayari serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 1.700 zitakazotumika kununua mifugo kwenye kaunti 14 ambazo zinakabiliana na baa la njaa.
The challenge of climate change is becoming a reality. There are those who thought it was a hoax, but it's becoming a reality.
Takriban Wakenya milioni 2 wanakabiliana na baa la njaa katika kaunti ya Samburu. Wakazi zaidi ya 100,000 wameathirika na hali hiyo. Gavana wa Samburu Moses Lenolkulal akisema Samburu Mashariki na Kaskazini ndizo zimeathirika pakubwa.
As county government and in collaboration with NDMA, we also intend to do destocking of very weak animals, also to feed our communities within their localities. We are looking at an average of between 5 to 10,000 weak animals. The pricing is currently close to 10,000 shillings, so that we can take the weakest animals and slaughter them at the same time to the communities.
Mwezi Oktoba mwaka uliopita, viongozi wa jamii ya Wasamburu walitaka serikali ya kitaifa kununua mifugo wao kwani baa la njaa liliwafika kwenye koo. Cecily Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, tunaingia sasa katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, ambapo leo tunaangazia matukio ya kisiasa humu nchini, hasa juma hili ambapo tumeona upande wa NASA nao wamebuni muungano wakasema sasa tuko tayari kwa kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi. Hii leo nao wanajubilee wamezindua kadi maalum ya wanachama wa chama hicho na kusema kwamba nafasi sasa ni kwa kila mmoja. Unakumbuka kuna wakati ambapo walisema tumeweka vigogo ambao watakampenia kinara wetu Rais Uhuru Kenyatta katika maeneo ambayo tunatafuta kura za urais, lakini leo wamesema tumevunja hilo. Kila mwanachama wa Jubilee ambaye atapokea ile kadi ako katika uwanja wa kuwania kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta katika kinyang'anyiro hiki, wakisuta upande wa upinzani kwa kusema hawa hawajajipanga, hata kiongozi mwenyewe hawana. Ndiposa leo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unadhani Jubilee itababaishwa na NASA? Na kwa maoni yako, nani anastahili kupeperusha bendera ya urais ya muungano wa NASA? Kwanza kabisa tukukumbushe tu kauli ambazo walizitoa kuhusiana na kubuniwa kwa muungano huu wa NASA, kisha nitakutambulisha kwa wageni wetu.
Tunahakikishia ya kwamba come the next general election, we are going to speak with one voice.
Tuanase National Super Alliance. Tujenge, tushikane vile tulikuwa hapa, tupanue hiyo upinzani, na ushindi ni saa 1, saa 2 asubuhi, na Jubilee watakuwa wako nyumbani. Nilipoanza nilisema kwa kimombo, let our unity not be a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing.
As we sit here, each one of us is just but the first among equals. And if we don't embrace that, then we are being enemies from within.
And this time, we will not allow any betrayal in our ranks. Hapa tutahakikisha kwamba tuko kitu kimoja. And therefore, if he's going to negotiate, whoever is going to be the flag bearer will put everything on the table. Everything on the table. I have sacrificed before. I'm ready to sacrifice again.
As leaders, coalitions, and parties, commit ourselves to a united opposition movement and alliance to ensure that we remove the corrupt and authoritarian Jubilee administration from power.
We are here to agree to stop Jubilee from ruining our country beyond August 2017. Defeating Jubilee in August is not about the opposition taking power. It is a national duty and a civic responsibility to save Kenya. We are here to make all of us understand that the only enemy we have and our country has is Jubilee. Divided, we shall fall and the country will continue to suffer. Only our unity shall salvage what remains of our country. We are here because we understand that simple and painful reality.
Let this not be a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing. Mimi nasema tukisimama hapa, nataka umoja ambao tunathibitisha hapa Walai, usio mchezo, usio hadithi ya alfulela na ulela ambayo haitupeleki pahali popote.
Infighting and friendly fires will not do, because as they say, friendly fires also kill. Supremacy battles will not work. Only a firm decision that Jubilee has to let go of our country and our people will work.
Na mtazamaji, leo tumekuuliza, je, unadhani Jubilee itababaishwa na hizo kauli ambazo zimetolewa na viongozi wale wa NASA wanaosema sasa tuko pamoja, tuko imara, tunataka kubadili uongozi wa humo nchini? Naona jumbe zenu ni nyingi ambazo mmezituma hapa studioni. Kabla ya kuingilia mjadala, nisome mbili tatu ili wale viongozi ama kiongozi mmoja na mchambuzi ambao wako studioni waweze kutueleza kauli zao ni zipi. Abraham CTNA anasema kwangu mimi muungano wa CORD hautaweza kutetemesha Jubilee kwani Jubilee imejipanga sawa sawa. Unatutumia ujumbe huo ukiwa kaunti ya Narok. Shukran kwa ujumbe wako. John Mathai anasema tayari wanababaishwa, si watababaishwa. Tayari wamebabaishwa. Unatuambia kwamba NASA wamejipanga vilivyo kuwabandua Jubilee uongozini. Shukran kwa ujumbe wako. Jacob K Muse anasema Kalonzo ndiye anastahili kuwa rais, Mudavadi naibu wake, Raila anakuwa kingmaker, then Wetangula governor wa Bungoma. Haya, umetupatia mpangilio wako. Omondi what next anasema ndio, kwa sababu Jubilee wako na visa vingi sana vya ufisadi. Morris Chepkurui anasema tumejipanga, wao bado hawana hata kiongozi kwa sasa. Epesto W Enoch anasema Raila Odinga ndiye anastahili kuwa mpeperusha bendera ya NASA. Cedric Odendo anasema aidha Raila ama Mudavadi wanatosha kupeperusha bendera ya NASA. Mwingine hapa anasema Jubilee iko imara, ni CORD au NASA, hata wafuasi wao hawajui. Kalonzo au Mudavadi atauza nini Ukambani au Western kama si flag bearers? Kama Ukambani si Kalonzo, nani ataamka saa 11 kupiga kura? CORD wameungana kwa hasira, hawana ajenda na hakuna Mkenya hawajui. Huyu ni Mutiso Mwongela akiwa kaunti ya Mombasa. Hujambo mheshimiwa?
Si jambo.
Karibu sana.
Asante sana.
Embakasi mnasemaje? Mmenaswa?
Sisi ndio tunafaa tunase. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Embakasi tuko sawa, tumejaribu ile nguvu Mungu ametupatia na tunaendelea mbele.
Lakini unaona kauli ambazo zimetolewa na wanajubilii leo, wanasema kwamba hata kujipanga hamjajipanga. Ni hivyo ndivyo watawabwaga kwa sababu hamjajipanga, hata kiongozi hamna.
Zubeda, Jubilee hawezi kuimba nyimbo ya CORD ama NASA. Sisi tuko, kama ukienda uwanjani ya football tuko na players wengi, hata sio wale wanne, hata tuko na wengine wamekaa kwa bench kama Joho pia ako tayari, kuna Mudavadi pia mheshimiwa Wetangula, tukienda pande ya Kalonzo, pande ya Baba, we have got so many presidential candidates, lakini watu wakiona hatuna candidate, tuko na candidate tano, but tutakuja na moja. Hii kitu tunaifanya ni umoja na ukabila tunataka kuondoa, hatuna ukabila. And we should also learn. Ukiona speech ya Mudavadi akisema walai na ameinua mkono, he has learned a lesson and he is honest. I hope he's honest this time. Na ukiona Joho akiambia watu mara hii hold on, and I'm sure we are going to hold on. Na ukiona sacrifice ya Kalonzo, he expects people to sacrifice and he sacrifice. Hii inaonyesha ile upendo watu wako nayo. Presidential candidate tuko nao tano.
Na hapo ndio sababu watu wanasema nyinyi mnapoteza wakati, mngekuwa tayari mmejipanga, mkatuambia kiongozi ni huyu na mkaanza kumuuza na kuuza sera zake.
Hawa wanapoteza wakati. Hiyo sio nyama.
Itawachukua muda gani kuamua ni nani kiongozi atakayepeperusha muungano wa NASA?
Ile kitu unauza ni nyama na ndizi na mboga. Hiyo sio kitu ya kuuza. Wote tano tuko nao. Everybody is sellable. Ile kitu iko tushajipanga, sio kama hatujapanga. Tuko tayari. Ile kitu saa hii mimi hata nashangaa. Jubilee wanaonesha kadi ya digital. Hiyo kadi ya digital, they are trying to be digital. Wakati ile tunaenda kwa bunge, tunaenda kwa Senate, tunasema twende manual. Hao ndio wanasema twende manual. Hapo wako manual wakati ya kura, tena they have gone digital. So I'm trying to understand what is Jubilee is trying to do. They are digital everywhere. Pale kura ni manual wanataka.
Haya, ni mbunge wa Embakasi Kusini ama ni Kusini.
Mpaka sasa.
Irshad Sumra, karibu sana kwenye Dira ya Wiki. Pia tuko naye Crispus Yankem ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi.
Asante sana.
Karibu sana. Hebu tueleze wewe tafakari yako, taswira yako na utafsiri wako wa matukio ya kisiasa ambayo tumeyashuhudia juma hili, hasa tukianza na kule kubuniwa kwa muungano wa NASA ambapo sasa wanasema wameungana, wako pamoja, wako kitu kimoja na wako tayari kuongoza na kubadili uongozi wa taifa hili, na pia uunganishe na yale ambayo yameshuhudiwa katika uzinduzi wa ile kadi ya wanachama ya Jubilee ambapo leo wamesema hawa hawajajipanga, sisi tutapita katikati yao na tutaendelea kuongoza taifa la Kenya.
Asante Zubeida. Nafikiri shukran mwenzangu Zubeida, wajua ndio mara ya kwanza tunaonana mwaka huu.
Naam, Happy New Year.
Lakini Happy New Year. Lakini ni jambo la kusikitisha kuona kwamba yale matatizo ambalo taifa la Kenya limekuwa nayo tangu mwaka jana yangalipo, kama si mgomo wa madaktari, kama si msongamano wa magari, kama si ukosefu wa usalama katika maeneo ya Baringo, kama si hali ya kiangazi. Haya ni masuala ambayo mwaka huu Wakenya wanatumai kwamba tutakuwa na suluhisho la kutosha ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kama Wakenya na kuweza kuimarika pamoja. Lakini nirejelee swali lako ambalo umeuliza. Je, matukio ambayo tulishuhudia katika ukumbi wa Bomas na vile vile matukio ya leo ambayo tumeshuhudia katika ukumbi wa Kasarani. Zubeida, jambo ambalo linabainika ima fa ima ama waziwazi ni kwamba ngoma tayari ishaanza. Na mwanzo wa ngoma, wajua Waswahili wanasema mwanzo wa ngoma ni lele, na tukisubiri lele basi tutapata mwana si wetu. Matukio ya Bomas na matukio ya Kasarani yanaashiria kwamba vyama vya kisiasa na vile vile wanasiasa kama vile Irshad Sumra tayari washaamua kwamba tuko katika kampeni, ingawaje IEBC haijasema kwamba kampeni zimeanza rasmi. Wanasiasa wanazidi kuonyesha tabia yao potovu kwamba taifa la Kenya linakaribia uchaguzi ambao ni takriban miezi 7 hivi ijayo. Lakini Zubeida, wanahabari nafikiri ama vyombo vya habari kidogo mmepotoka na kuwapotosha wananchi. Manake kwa sasa mnazungumzia NASA, sijui kama kuna NASA ama kuna CORD. Ukiangalia matukio ya Kasarani, kunradhi, matukio ya Bomas, ilibainika waziwazi kwamba ni viongozi wawili tu kati ya wale viongozi ambao walikuwepo pale. Tunazungumzia kama vile Baba, tunazungumzia kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, tunazungumzia kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula, na tunazungumzia vile kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, na vile vile KANU ilikuwepo. Ukiangalia yale matukio na ule usemi wao, ni watu wawili tu ambao walizungumzia muungano wa NASA. Musalia Mudavadi ambaye ndiye anapigia upato muungano wa NASA, na vile vile Baba ambaye kidogo ilidhihirika kwa wazi kwamba yeye ndiye pengine CORD watasema atapeperusha bendera ya muungano huo. Kwa nini niseme hivyo? Nafikiri Sumra amegusia na kusema kwamba wana viongozi watano. Lakini niseme hivi, matukio ya Bomas yalidhihirisha wazi kwamba Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi watamuunga mkono Raila Odinga kupeperusha bendera ya muungano huo. Uliona kuna kofia kama 5 zilivishwa Bwana Raila Odinga. Wakati Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Nick Salat walipokuwa wakikaribishwa katika ukumbi kuweza kutoa hotuba zao, ikiwa unaweza kuchanganua na kuangalia, waliweza kuwekewa zile nyimbo za kimeeneo. Moses Wetangula alipatiwa wimbo wa Magharibi, Musalia Mudavadi akapatiwa wimbo wa Magharibi, Kalonzo Musyoka akakaribishwa na wimbo wa Mashariki, hasa hasa Ukambani. Kisha Nick Salat unajua alikaribishwa kivipi. Lakini Baba aliposimama kuweza kuhutubia, viongozi wote walisimama, akakaribishwa na wimbo ambao unaimbwa kwa lugha ya Kiswahili, na tunajua kwamba katiba ya Kenya inatambua lugha ya Kiswahili kama lugha ya kitaifa.
Labda huenda tunavuka mto na bado hata daraja hatujakaribia. Kwanza kabisa Irshad, kuna muungano wa NASA au haupo? Kwa sababu tunaona hapo ndio unaelekea, unasema kwamba ni kama hakuna muungano, tunajidanganya.
Kidogo nimalizie Zubeida.
Kuna muungano?
Kwa sasa nadhani hakuna muungano na tumeshuhudia matukio.
Kuna muungano au hakuna muungano?
Nafikiri watu wana macho, watu wana akili. Hii kuinua mkono, kushikana mkono, this is the sign of the biggest muungano. How we come, hiyo ndio tuachie.
People of like wa Jubilee wasijaribu kubabaika na sisi. Saa hii wako na kazi kubwa, madaktari wako nje, watu wanakufa, wa address hiyo issue ni mzuri.
Lakini unaona,
Wasiende India watafute madaktari. Watu wa daktari kutoka India, hata mimi nampigia Narendra Modi simu asilete Wahindi kutoka India. Watu hapo kama hawezi kuangaliwa na watu wanakufa, hiyo ndio Jubilee. Badala kwenda Kasarani, hiyo pesa yote wametumia, wangefaa waangalie mambo ya madaktari.
Lakini kando na Jubilee,
Nafikiri uliniuliza nilinganishe matukio ya Bomas na matukio ya Kasarani. Lakini kidogo tu nimpe wosia ndugu yangu Irshad Sumra. Wajua ni takriban miezi 6 sasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Na ikiwa pengine muungano wa upinzani wangali wanapimana nguvu, wangali wanaviziana, wangali wanasema hata kuwa Musalia Mudavadi ama hata kuwa Kalonzo Musyoka ama hata kuwa Raila Odinga, nafikiri kwa sasa time is running out.
Hiyo ni yako.
Ikiwa pengine ni ushauri, nafikiri ni wazi waweke kadi zao zote kwenye meza kama vile Kalonzo Musyoka alivyosema. Manake Kalonzo Musyoka amesema ameweza kustahimili mambo mengi sana katika siasa za taifa la Kenya. Lakini ikiwa kadi zinachezewa chini, nafikiri pale mtajikwaa, Bwana Sumra.
unajua kuna zile kauli ambazo tumezicheza kabla ya kuanza mjadala huu, na nilitaka sana nimuulize Mheshimiwa Irshad, kauli hizo zinaonyesha kweli watu ambao wana imani kwamba watafaulu, kwa sababu unapoangalia kauli zile walizozitoa unasikia mmoja anasema hatutaki ngoma ya kusalitiana, hatutaki ngoma ya kutoaminiana, hatutaki ngoma ya kwamba tunacheza karata ambazo hazitatufikisha mahala popote. Usiwe ni mchezo wa bahati nasibu. Kila mmoja alikuwa ni kama anamuelekezea mwingine onyo, anamwambia usinisaliti, usinifanyie hivi. Zinaonyesha ni kauli za watu ambao wamejipanga, wako tayari, wameungana, kwa sababu umetuambia waliinua mkono, lakini kauli hizo zinaambatana na yale ambayo unayasema.
Kwa nini mtu atasema hizo vitu wewe umesema? Ilikuwa wanasafisha roho, wanaweka vitu wazi juu ya meza, vile Kalonzo anasema, at least mtu asiweke kitu ndani ya roho. That is one thing I liked about hiyo process yote. Mtu anatoa ile kitu juu ya roho na anaweka juu ya meza. Wacha niwaambie, we ni analyst. We unafaa uanalyze kitu. Sisi tuko na strikers 5. Hata hii Joho tu shauri ya baba tumemweka yeye standby, mtu akiumia Joho anaingia uwanjani. We have got enough presidential candidates, so you should not worry. Wanajua we are not stupid. Kuna wale watu wazee wale wamekaa, wao ni viongozi wanajua siasa ya Kenya. Wameumia kwa siasa, wamekula tear gas, wamewekwa ndani, wamenyang'anywa kiti, wameibiwa kura. Tena unataka kusema ni nani? Mbona mnagopa? Tuko na Messi, tuko na Ronaldo, tuko na player kila aina ako hapo.
Kuna haja gani kuweka wengine standby kwenye bench? Kaa hapo, mtu akiumia, kuna uwezekano kwamba kuna yule ataumia.
So tuko na excess presidential candidates. Ndio maana namaanisha sisi sio wale mkono mbili Jubilee, mkono moja tunajua ni ya nani na mkono hata ile signature ya mkono mbili inaonesha watu wawili na kabila mbili. Sisi tuko na kabila 44 sasa. Nasikia hata Wahindi pia wameingia kwa hiyo kabila leo.
Kwa hivyo sasa kama mna excess, kuna haja gani ya kuwa na wengine? Na unabashiri kwamba kuna endapo mtu mmoja ataumia, tutaweka mwingine mwenye ako kwa bench.
Mna haraka ya nini? Mna haraka ya nini? Wajua tunataka kuonesha nchi tuko pamoja na tunasonga mbele pamoja. Saa hii nyinyi watu wasibabaike. Tuko na presidential candidates nyingi, moja yenu mtapata. Nyinyi mjitayarishe. Nyinyi mjitayarishe na mupange kufunga virago muende nyumbani. Hiyo ndio kitu nataka kuambia Jubilee.
Na hapo ndipo wengi wanabashiri kwamba hilo huenda ndilo litatenganisha muungano huu wa NASA, kwa sababu kila mmoja wao tumeona wengi wao, Kalonzo tulimuona, Wetangula tulimuona wakizindua azma zao za kuwania urais katika taifa hili. Wameweka matumaini hayo nje, wakaamua sasa hii tuko tayari, tutamwachia Kalonzo.
Hiyo ni
Ndio tumemsikia akisema yuko tayari, yuko radhi kumwachia mtu, lakini huenda muungano huu ukasambaratika kwa sababu yani nani atawania, atapeperusha bendera ya urais.
namba moja. Mwanzo mimi kama Irshad Sumra, vile Joho alisema hold on, na tuna imani nao because people learn from mistakes. And mi nashukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi alisema wazi, aliona amekosea na hiyo mistake ameona hata regelea hiyo. So mimi nimeona hii kusambaratika, it is next to impossible at this time of politics which is coming.
Na ndio ubashiri wako Yankem.
Nafikiri Zubeida, kuna mambo matatu ambayo yalijitokeza katika ukumbi wa Bomas wakati muungano wa CORD ama NASA viongozi hao walipojumuika katika ukumbi huo. Jambo la kwanza, Ikiwa kuna jambo ambalo waliweza kuwafikia ni kuwaleta Musalia Mudavadi na Moses Wetangula pamoja. Nafikiri hilo lilikuwa jambo la busara na likaashiria kwamba pengine huenda kuna moshi mweupe ambao utajitokeza hivi karibuni. Jambo la pili, kuna viongozi wa eneo la magharibi tuliona walijitokeza wakashikana mkono wakasema kwamba tuko pamoja sasa. Hatujui ikiwa hali hiyo itadumu. Na tulimwona Bwana Boni Khalwale akitaja Musalia Mudavadi, akataja Moses Wetangula, akataja Wycliffe Oparanya. Nafikiri pale pia ukichanganua, kuna mambo ambayo yanajitokeza pale. Ilikuwa hali ya kujaribu kutuliza eneo la magharibi ambalo kama tunavyojua ni eneo ambalo kura zake haziko katika kapu moja. Bungoma inasema kwa sauti tofauti na Kakamega, na imekuwa hivyo, lakini wenyewe wanatuambia ni jambo la demokrasia. Jambo la tatu, ukiangalia mnamo mwaka 1992 ndio ilikuwa ishara ya kwanza kwamba miungano ya upinzani ama viongozi wa upinzani wanaweza kuungana pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanasema kwa sauti moja. Lakini tunajua mwaka 2000 ama mwaka 1992 wakati wa kina Matiba, wakati wa kina Jaramogi Oginga Odinga, wakati wa kina Martin Shikuku, kulikuwa na mambo ambayo yalijitokeza na wakasambaratika baadaye. Mwaka 2000 ama 1997 mambo yalikuwa vivyo hivyo, lakini mwaka 2002 kukawa na Mwai Kibaki, Charity Ngilu na marehemu Kijana Wamalwa. Wakakuja wakajua ikiwa tumeungua pale awali.
Kidogo nikukatize kidogo, samahani, naarifiwa kwamba kuna taarifa za hivi punde ambazo zinatufikia kutoka kaunti ya Mombasa, ambapo tunaarifiwa kwamba gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho amekamatwa.
Naam.
Tunaarifiwa kutoka kaunti ya Mombasa kwamba gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho amekamatwa. Sasa tupate kauli ambazo zinatolewa na wakili wake.
Treatment. We were then informed that an alert has been sent and the GSU have been mobilized to come arrest everybody. That includes the governor, the MPs that I've mentioned, and the MCAs. In solidarity with Mr. Ibrahim, the governor, the MPs, and the rest have agreed to sit with him and to face the impending arrest that is following. So we have just left a few minutes ago. As you can see, security is tight. We were denied access. We were denied exit out of the place. But as we are not, I think as the lawyers, we were finally let out. But the rest of the people inside there have been refused exit. That includes the governor and the other MPs. They have essentially, their mood is upbeat. They are very confident, and they're very determined in their resolve that they will not allow the injustice that is befalling their colleague, and are ready and have stated to us that they're ready for the consequences that will follow, because they do not know what will happen or where they will be taken from here. But it appears that some officers are being mobilized to remove them shortly from these premises.
What you can confirm is that the governor and the MPs have been arrested as per now.
Well, essentially, no one has been allowed exit out of this place. And as I said, the alert has been sent for them to be arrested, and they are ready and they are waiting. All of them are inside the police station waiting to leave the premises under police guard.
So they are currently being detained here.
They're currently being detained here, correct?
What sort of communication have you had with the governor inside there? What has he told you?
No, we were all together. We were all together, and as I said, the governor and the rest have been told to go and arrange. They've been told that they will be arrested, and they've been told that they can arrange for someone to get for them clothing or food or prayer mats or whatever they want when they are in the cells, and that they can be brought to the police cells, wherever, whichever police station they'll be taken to. As of now, no one knows and nothing is clear. But the governor is not, the governor is, his mood is still upbeat. He's very confident. And the rest of the MPs are also the same, and they're very determined in their resolve, as you can see.
It's not clear even to you what is happening inside there and even to the governor right now.
It is not clear to anybody because what we have been told, and despite stating that it is a right to know or to be faced with the complainant or who someone to face his accuser, essentially, the state does not appear to have an accuser. It does not seem to know who is at the behest of who this current exercise is being undertaken. And it is shrouded in mystery. Even the decisions to arrest and put into custody the people in there, the decision to deny them bail is shrouded in mystery. Because, and we were there together when the police officer came and said, we've been given orders from above that you are to be arrested and to be denied bail. And when we inquired who is the source of this, or who is this orders from above, who is the person above giving these orders, there's mute silence.
Do
So we do not know anything. I cannot speculate.
you have a precise list of who is there, who is with the governor right now, the number of MPs and who exactly they are?
There are about 10 people inside there. There are MCAs from Lamu, 2 MCAs from Lamu. There's the MCAs from Mombasa also. And there's also 2 MPs that is from Mombasa County, that is Abdul Samad and Benzimba. And there's the MP from Msambweni, Suleiman Dori.
How long have they been locked up in the cells, in the
No, they have been, well, essentially from 8 o'clock, we have all been here. From 8 o'clock, from 8 in the morning.
8 in the morning.
They have not eaten. They have not been given opportunity to go pray. They have not had any drinks. Just now at 5 o'clock, some water was brought, but essentially nothing. We have asked whether they are under arrest. No one is sharing any information, but they said that they're not allowed to leave. So we can only presume they're under arrest. When asking whether they can be granted bail, we have also been told that bail is not available to them.
Maybe Wakili, if you can be clearer.
Yes.
Is the governor and MPs been arrested or are they detained? And you are saying, has the governor been here since 8 in the morning?
Yes, the governor has been here since 8 in the morning. The original person who was arrested and detained here was not the governor. They were the governor's supporter. The governor came to inquire as to why the person was being held and as to the reasons, and has been with him throughout. But it appears now the strategy has changed, and the intention was actually not a genuine investigation, but was geared towards arrest. And it appears that is what's going to happen.
Basically, Wakili, you mean that the governor now cannot move out of these premises?
No, he cannot. And we have been informed that they will be arrested.
What time?
Essentially, that's what we were told.
What time was it said that he is now, or are they now being detained?
They were told they will.
What time was that?
Well, I do not know the exact time, but it was a few minutes ago.
And the Wakili, maybe if you can clarify, you said you sat while the statement from this Ibrahim was being taken.
Yes.
What were the questions they were asking Ibrahim?
The questions were very general. Just they asked him about his family, who his father was, who his mother was. They began asking him, where did you go to school? What employment do you have? Of course, we said, what before he can answer these questions, what exactly is the accusation against him? We still do not know. What is the accusation against him? Who is the accuser? No one wants to offer that information, unfortunately.
And this Ibrahim, is Ibrahim who? The second name?
His name is Ibrahim Qatar. Yes.
And which department are they in? In the police or the CID office?
CID.
So, Mr. Balala, yourself, you have moved out.
Yes.
Will you be able to go inside again?
Essentially, what we were told is that we were told that to leave. We were actually requested to leave. We were told, listen, just leave because kutakuwa na tear gas sasa hivi.
Who is Ibrahim? Who is
That is what we were told. So we left because it serves no purpose for the people who were there.
Wakili, maybe who is Ibrahim? Is he a businessman? Tell us more about
No, he's a friend. He's a close friend to the governor. And as I said, the information is still very sketchy. We do not know what's going on. Yeah.
Thank you.
Thank you.
But did you think this intimidation to the governor or the county government as a law?
It looks clearly as intimidation. I mean, in my view. It's clearly, I think it's not the, and I don't think it will be the end of it. From what I'm seeing, this could be the beginning of a very long series of events. Okay, thank you very much.
Na mtazamaji, ni taarifa za hivi punde kutoka kaunti ya Mombasa ambapo tunaarifiwa pale na wakili wa gavana Ali Hassan Joho kwamba yeye pamoja na wengine 10 wamekamatwa na wamekuwa wakizuiliwa kituo cha polisi kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi ya leo. Ametaja pale kuna MCAs au wabunge wa wadi wawili kutoka kaunti ya Lamu, kuna wabunge watatu ambao amewataja kwamba bado pia wanazuiliwa pamoja na gavana Joho ambao ni pamoja na Abdul Swamad Sharif Nasir, kunaye Suleiman Dori na mheshimiwa Benzima ambao bado wanazuiliwa katika kituo cha polisi. Yule wakili pale anasema bado hawajaruhusiwa kuingia kituoni au kupewa maelezo yani kwa nini waheshimiwa wale wanazuiliwa katika kituo kile cha polisi. Lakini tumekuwa tukishuhudia matukio ambayo yamekuwa yakitoka katika maeneo hayo ya pwani, hasa kufuatia kuondolewa kwa walinzi wa gavana Joho na yule gavana wa Kilifi Jeffa Kingi. Sijui iwapo kukamatwa kwao kuna uhusiano na lile, lakini tutakuwa tukiungana muda usio kwa mrefu na wanahabari wetu ambao wako katika eneo la pwani. Tutakuwa tukiungana nao waweze kutupatia maelezo zaidi, lakini ni taarifa za hivi punde kwamba kuanzia mwendo wa saa 2 gavana Ali Hassan Joho pamoja na waheshimiwa wengine 10 wamekuwa wakizuiliwa katika kituo cha polisi. Bado taarifa hazijatoka kuhusiana ni kwa nini wamekamatwa, na tutakuwa tukikuletea matukio hayo pindi atakapotufikia hapa studioni. Sijui kauli zenu ni zipi kuhusiana na matukio haya ya hivi punde kutoka kaunti ya Mombasa?
Mimi nimekasirika sana. Jubilee wanataka kudivert attention wakati ile watu wanachukua kura. Number one, Joho sio mayai atavunjika. Joho ni mwanamume. Mara wakati ile ya Malindi walichukua bunduki yake, tukaenda kotini, bunduki imekaa. Juzi wanachukua walinzi wake tena. This is intimidation hiyo Jubilee inaanza, na tunaambia Jubilee hii orders, unaona vile wakili anasema yeye hajui ni nani, who is the accuser. Of course accuser is Jubilee. Hakuna mwingine anaweza shika president wa Mombasa hapa wanaweka ndani. What wrong is Joho done? Is he because he's steadfast? Anasema ukweli wa mambo, anaambia rais ukweli wa mambo. This is democracy. Mimi ile intimidation, mimi nimesema watu wa Mombasa, this is not fair for watu wa Mombasa. Hii intimidation kuleta watu kwa Jubilee by force, hiyo hatutakubali. Mimi ni mtu wa Mombasa, mimi najua Mombasa wanasema nini. So they should not try and bring projects and this and this and intimidate. Wafanye projects kama president afanye kazi yake. Lakini hii kitu ambao wamefanyika kwa Joho hatutakubali sisi wana CORD. Si mimi nilisema is one of the fifth presidential candidate. Hiyo ni intimidation. Coast Province wanataka kuichukua kwa nguvu. Pande hii ukiona juzi tuko na maclips hapo zinatembea ya Northeastern. Kwa Garissa, kwa Duale, Ruto, wananchi wenyewe wakaanza kusema Joho, Joho, Joho. Hiyo inamaanisha watu wamechoka na wizi yao. It is not fair what is being happening.
Lakini hatujathibitisha bado ni nani haswa ambaye ameamuru kuzuiliwa kwa wale, lakini tutazidi kufuatilia matukio hayo ili tuweze kupata taarifa kamili kuhusiana na ni nani haswa ambaye ametoa ile taarifa ambayo nasema ilitolewa ya kutaka kukamatwa kwa viongozi wale. Lakini sijui kwa maoni yako unaona ni kana kwamba swala hili linatiwa siasa jinsi ambavyo haistahili, kwa sababu inadaiwa kwamba walinzi walikuwa wanafanyiwa mabadiliko ambayo ni ya kawaida. Hayo ni kwa mujibu wa mratibu wa eneo la Pwani Marwa. Lakini wewe binafsi kwa kuangalia jinsi hali ilivyo, unaona kwamba swala hili linatiwa siasa na ambazo huenda zikahatarisha taifa hili?
Niseme hivi, si siri kwamba kumekuwa na hali ya mshike mshike kati ya Gavana Joho na mratibu wa eneo la Pwani Bwana Nelson Marwa. Si siri, manake ni mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia katika vyombo vya habari kila mara. Lakini ikiwa kuna siasa ama hakuna siasa ni swala ambalo hatujui. Ukweli ni kwamba swala ama ukweli kati ya Gavana Joho na serikali ya taifa la Kenya ni wawili tu wanaojua. Hatujui kuna swala gani kati yao wawili na Gavana Joho. Lakini niseme hivi, na si mara ya kwanza kusema jambo hilo. Nafikiri kama serikali ya Kenya ama kama upande wa Jubilee, hatujui kama ni upande wa Jubilee ama ni serikali ya Kenya, ikiwa Gavana Joho ametekeleza makosa yoyote, nafikiri kwa sasa ni jambo ambalo linafaa kufuatiliwa kwa utaratibu unaofaa ili tusiweze kuibua hisia za kisiasa katika taifa la Kenya tunapoelekea katika uchaguzi. Manake swala hili ni swala ambalo linaweza kutonesha kidonda hasa hasa katika eneo la Pwani. Tunajua eneo la Pwani limekuwa katika hali ya tumbo joto katika miaka iliyopita. Tunajua masuala ya Mpeketoni, tunajua masuala ya ardhi, tunajua masuala kama ya Tana River. Hayo ni maeneo ambayo kwa sasa yanafaa kuwa na utulivu na hatufai kuwa tunatonesha kidonda na masuala ama pengine masuala ya Kisiasa, ikiwa tunafaa kujipanga na kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu ujao unafanyika katika njia iliyo huru, haki na njia ya utulivu.
Ni swala ambalo tutalijadili kwa kina katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1, tukichambua kwa kina matukio ambayo yameshuhudiwa kwa sasa katika eneo la Pwani. Leo tutakuwa na msemaji wa Ikulu Bwana Kiraithe atakuwa akitueleza nini haswa ambacho kinaendelea katika eneo la Pwani. Kwa hivyo usipitwe na sehemu yetu ya mahojiano katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1, lakini kukufahamisha iwapo umeanza kutazama sasa ni kwamba wakili wa Gavana Joho Bwana Mohamed Balala amethibitisha kwamba watu 10 wakiwemo ma MCAs, wabunge na gavana wa kaunti ya Mombasa wametiwa nguvuni na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Urban kaunti ya Mombasa. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi, lakini naarifiwa tuna picha za moja kwa moja kutoka kituoni humo ambapo Gavana Joho anazuiliwa, na tunaarifiwa na wakili yule wake kwamba wamekuwa wakizuiliwa kutoka kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi na hadi sasa hawajaelezwa nini haswa ambacho kilisababisha kukamatwa kwao. Ni taarifa za hivi punde ambazo zinatufikia kutoka kaunti ya Mombasa. Gavana Joho pamoja na wabunge watatu Abdul Swamad, Bwana Dori na Benzimba wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Urban pamoja na MCA wawili kutoka eneo la Lamu, kaunti ya Lamu, wanazuiliwa kuanzia mwendo wa saa 2, na wale pale mawakili na viongozi wengine, tunaona pia viongozi wa kidini wako katika eneo hilo la kituo hicho cha polisi, lakini wanasema hadi sasa hawajaruhusiwa kuingia ndani wala kukutana na wale ambao wanazuiliwa, viongozi hao wa kisiasa. Tutakuwa tukikuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na matukio haya ambayo yanatufikia kutoka kaunti ya Mombasa, ambapo pia ni kuwaeleza kutokana na zile kauli ambazo tumezipokea kutoka kwa watazamaji. Tunauliza, je, unadhani nani anastahili kupeperusha bendera ya urais ya muungano wa NASA? Umetueleza kuna wagombezi watano akiwemo Joho. Kufikia sasa asilimia 54 ya wale ambao wamepiga kura wanasema ni Raila Odinga. Asilimia 21 wanasema Musalia Mudavadi, asilimia 6 wanasema Moses Wetangula na asilimia 19 wanasema ni Kalonzo Musyoka, zikiwa ni takriban kura 600 ambazo zimepigwa kupitia mtandao wa Twitter.
Ni sawa, tunashukuru wale opinion poll. Ukiona ile kura ilifanyiwa America, opinion poll ilikuwa inafavor Clinton. Ni Trump alikuja. So hizo kura za vitandao sawa, tunashukuru, tunaheshimu, lakini kura iko kwa ground.
Kwa hivyo huoni kwamba Raila Odinga anatosha kupeperusha hiyo bendera ama Moses Wetangula?
Watu kura iko kwa debe. Mimi hapo nimesema tuko na players tano. Haya, moja wao umeona tayari wanamwogopa. Na mimi nataka kuambia Marwa, Marwa hiyo mchezo awache. Hiyo mchezo Marwa afanye role yake, mtu kama kiongozi wa Mombasa ama wale wabunge na nini, we have impunity. Mimi naona Zubeda tunaenda style ya Uganda. Uganda wewe ukiwa popular unagongwa, unawekwa ndani. Wacha niwaambie, ukishika wakina Joho, hiyo chama it will be more stronger na itafanyiwa hivyo. How can orders from above come? Na Marwa alijitokeza baadaye. Huyu Marwa constitutionally hana powers sana. Hiyo excessive powers unaweka president mbili na katiba tunajua hii ndio kitu Jubilee imeleta, ndio sasa unaona wananchi wanaangamizwa. Marwa, we come to challenge you from Nairobi, tutakuja tutakulima pale. This is not the way you should intimidate the leaders. Ulichukua bunduki, unafunga biashara, tena ulichukua pale walinzi, na saa hii tena unataka kuchukua hao viongozi. This is not going to be acceptable. Kama ni serikali ambayo inajali maslahi ya viongozi, ni NASA, na hiyo ndio serikali tunaleta naye.
Aya, tumeuliza je, unadhani Jubilee itababaishwa na muungano wa NASA? Tuliuliza awali kwenye mtandao wa Twitter. Takriban kura 450 zimepigwa kupitia mtandao wa Twitter na kufikia sasa asilimia 54 mnasema ndio Jubilee inababaishwa na muungano wa NASA, asilimia 38 wanasema la, na asilimia 8 mnasema kwamba hamjali. Kauli yako?
Naam, nafikiri hayo ni
Nani kubabaisha nani, ama ni siasa za kubabaishana au ni siasa za kuleta maendeleo ambayo yatamfaa mwananchi?
wajua, yote ni siasa, na tumeona katika mikutano yote miwili yamekuwa mambo kutoka upande wa Jubilee kuelekezewa upande wa CORD na katika upande wa CORD kuelekezewa upande wa Jubilee. Lakini kuna jambo moja ambalo limejitokeza katika mikutano yote miwili ni kwamba kura ya mwezi wa 8 itashindwa kulingana na upande ambao utakuwa umewasajili wapiga kura wa kutosha. Si siri kwamba mnamo mwaka 2013 upande wa Jubilee uliweza kuwasajili wapiga kura wa kutosha mapema na upande wa CORD kidogo ukalalia masikio. Lakini katika mkutano wa Bomas ni kwamba viongozi hawa ni kana kwamba wameweza Wamejichuna masikio na kuangalia nyuma wakajua, he, ni hapa ndipo mvua ilianza kutunyeshea. Manake tuliona Raila Odinga, tuliona Musalia Mudavadi, tuliona Moses Wetangula, tukaona vile vile Nick Salat wakisema kwamba ikiwa tutashinda uchaguzi mkuu ujao, ni sharti turejee nyumbani, tusiende katika maandamano kama vile pengine mtego ulikuwepo. Twende tuhakikishe kwamba kuna watu ambao wamejisajili. Lakini ikiwa upande wa CORD utaweza kusajili kura za kutosha, pia ni swala ambalo litaweza kufuatiliwa kwa makini.
Naam.
Kwa nini niseme hivyo?
Kwa ufupi sana kwa sababu muda umekwisha.
Unajua mara kwa mara wakati mwingine mi hutembea maeneo ya Central na vile vile maeneo ya Rift Valley, na naona upande wa Central wale viongozi wenyewe wanajitokeza na kuhakikisha kwamba leo Zubeida, tutahakikisha kwamba wapiga kura takriban 100,000 wamesajiliwa. Ikiwa kuna mtu ambaye ana kadi ya kupiga kura ama hana kitambulisho, tunahakikisha kwamba hawa watu tumewapeleka katika vituo na wanatumia fedha zao.
Naam.
Nafikiri upande wa CORD sharti uweze kuiga mfano huo ikiwa wanataka kuingia madarakani.
Naam, naomba nitakukatiza kwa sababu muda umekwisha.
Alafu kisha naam,
Ama utasema kwa ufupi, muda umekwisha, tunatarajia kuanza taarifa muda usiokuwa mrefu.
nafikiri nimalize hivi. Kuna matukio ambayo yamejitokeza katika upande wa IEBC. Kama taifa tunataraji kwamba shughuli hii itaweza kukamilika mara moja ili Chebukati ikiwa ataweza kuidhinishwa na bunge aweze kushika usukani na kuhakikisha kwamba hizi miezi chache ambayo imebakia tuweze kujiandaa kama taifa na kuhakikisha kwamba tuna uchaguzi kama vile katiba inavyostahili.
Naam. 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 Naam, shukran sana. Naomba nitawakatiza kwa sababu muda umekwisha. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukirejea na taarifa zaidi ikiwemo taarifa hii ya hivi punde kutoka kaunti ya Mombasa ambapo tunaarifiwa kwamba gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, mbunge wa Kisauni Benziba, mbunge wa Mvita Abdul Swamad na kuna viongozi wengine MCAs kutoka Lamu ambao wanazuiliwa. Tuko naye msemaji wa Ikulu Bwana Kiraithe hapa studioni, atakuwa akitueleza maelezo zaidi kuhusiana na kile ambacho kinafanyika na iwapo kweli kina mwingilio wa kisiasa. Usiende mbali.